Wa West TV.
Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Young Africans dhidi ya Wanankurukumbi kutoka pale mkoani Kagera kule Bukoba. Hawa ni Kagera Sukari. Mengi na mapya yameendelea kuibuka hususan baada ya michezo kadhaa ya Young African kumalizika na matokeo kutokuwa mazuri upande wao. Mashabiki pamoja na makomando wa kikosi cha Young African wameonekana kuwapiga kuwavamia wa mashabiki wa Simba Sports, lakini pia wameenda mbali zaidi pamoja na waandishi wa habari. Hilo limeweza kukemewa na limeweza kukataliwa kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu ni kuingilia uhuru hasa kwenye tasnia ya habari. Mwandishi wa habari anapofanya kazi yake anahitaji uhuru, na hii imetokana na imechochewa sana na tukio ambalo lilitokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa Young African dhidi ya MC Alger, na mchezo huo kumalizika kwa timu zote mbili bila kufungana. Komando wa kikosi cha Young African alimkuta shabiki wa Simba Sports Dr. Mohamed akifanyiwa mahojiano na Clown Media, ndipo alipompiga kofi, unaambiwa alimuamba kofi Dr. Mo kwa kile ambacho alikuwa akizungumza baada ya mchezo huo, ambapo Young African hawakufanikiwa kwenda katika hatua ya robo final klabu bingwa barani Afrika. Hilo ni tukio moja, lakini tukio jingine ambalo nalo lilitrendi la mashabiki pamoja na wadau wa Young African ilikuwa ni la Mzee Mpili baada ya moja ya mchezo ambao Yanga hakufanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa, alionekana kumvamia mwandishi wa Clown. Alikuwa ni binti. Binti huyo alikimbia, bahati mbaya akajikwaa akaanguka vibaya. Kwa hiyo haya ni baadhi ya matukio ambayo yameendelea kutokea mara tu baada ya kikosi cha Yanga kuto kufanya vizuri katika michezo yao. Wamekuwa wakiwavamia mashabiki ambao wamejitokeza kutazama mchezo huo, hasa wapinzani wao, hasa watani wao ambao ni Simba Sports, na mwisho wa siku wanawapiga, wanafanya vitendo ambavyo sio vya kiana mchezo. Na sisi kama West TV tunakemea na tunachukizwa na vitendo hivi kwa sababu wenzetu wameshafanyiwa, na sisi pia huenda kipindi ambapo tutakuwa kazini tunaweza kukutana na vitendo kama hivi. Wanamichezo, kitu kikubwa tuwe pamoja, tushangilie mpira, tucheze mpira, lakini masuala ya ugomvi na vurugu sio nzuri.